Kuhakikisha kwamba wanafanya kila inawezekana, matayarisho nje uwanja, kuandaa wachezaji, saikolojia yao, mentality yao, kuhakikisha kwamba wanapata wasaa mzuri wa kuweza kufanya vizuri.
Bwana Dokta, mara kadhaa tumeona Simba Sports kwenye mechi za kuamua huwa mnaamua kisawasawa tena kwa magoli mengi, ni kama mnaenda kutekeleza azima yenu ya kuelekea kufuzu katika hatua ya robo fainali. Tuambie pengine maandalizi ambayo mmeyaweka yenyewe, mnahisi yanasadiki kile ambacho mnakiwaza?
Hapana, maandalizi ni mazuri sana kuanzia kwenye training ground pale Mo Simba Arena, namuona Fadlu Davids na benchi lake la ufundi, jasho na damu nyingi ambazo zinamtoka kwenye uwanja ule wa mazoezi wa Mo Simba Arena, kuhakikisha kwamba wachezaji wanakaa katika mazingira mazuri ya kuandaa utimamu wa mwili, akili na weledi kuelekea mchezo huu na umakini wa mchezo jinsi ambavyo ulivyo. Lakini kingine, maandalizi ya benchi la ufundi pamoja na management ya klabu ya Simba, bonus imekuwa ni kubwa, wameintroduce bonus vizuri, lakini pia wameweza kuandaa wachezaji vizuri katika mazingira ambayo ni mazuri kuelekea mchezo huo wa kesho. Niseme tu maandalizi ni makubwa kulingana na uhitaji wa mchezo. Mchezo huu si ndio tunauhitaji zaidi kuliko wao CS Sfaxien wanavyohitaji. Sisi tukishinda hapa tunakuwa nafasi nzuri. Wao wameanza vibaya kwa kufungwa mechi mbili mfululizo, zote wakiwa away. Kwa hiyo tunahitaji tushinde mechi hii kwa sababu ni mechi ya nyumbani. Mechi hizi za mashindano ya CAF watu huwa wanashinda majumbani kwao. Yaani viwanja vyao vya nyumbani ndio huwa wanapata matokeo. Sasa tukifanikiwa kushinda kama as we plan itakuwa ni jambo jema. Lakini tusipofanikiwa kushinda itakuwa ni jambo la hatari zaidi kwa nafasi ambayo tunaimendea kufuzu kwenda kwenye robo finali. Kikubwa ni kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu dua wachezaji wetu hawa ambao wamejiandaa na tunawatayarisha vizuri kupambana kwa dakika 90. Benchi la ufundi waamke vizuri siku ya kesho wakiwa hawaumwi, wakiwa katika mazingira mazuri na afya bora, na Mungu awakumbushe kuwapa akili na maarifa, lakini pia awape nguvu ya kuweza kupambana ndani ya dakika 90 ili waweze kufanya vizuri.
Sawa. Tuambie Dokta, mara baada ya mchezo wenu wa pili dhidi ya Constantine, mambo yalikuwa ni mengi sana na baadhi ya mashabiki walianza kutupa lawama kwa wachezaji kwamba hawajitumi, hawatekelezi yale maagizo yao kwa 100%. Ni kama vile wanaanza kuwaangusha, lakini bado mapema. Tuambie pengine mchezo mnahisi watakuwa wametekeleza yale ambayo mlikuwa mnayalilia, na ni kwa nini vilio vimeanza mapema, Dokta?
Mimi binafsi nimebahatika kuongea na wachezaji karibia 6 wa klabu ya Simba wa kikosi cha kwanza, nimeongea nao wengi, nimewaambia umuhimu wa kushinda mchezo wa kesho, lakini pia nimewaambia umuhimu wa sisi Simba kwenda robo finali. Tumewaambia msione kuna joto, timu imetulia, kuna joto kweli kweli, tukikosa matokeo hii Simba tunaijua. Pambaneni tumtuvushe hatua hii. Sisi hatujazoea kuishia makundi. Pambaneni kuhakikisha kwamba mnabeba timu mabegani, twende robo finali ya CAF Confederation Cup. Jitumeni, fanyeni kile linaloweza, fuateni maelekezo ya mwalimu anawaambia nini, ili mwisho wa siku mje kutupa furaha na sisi tuwaimbe mitaani. Lakini tusipofanikiwa kuvuka hapa, hali itakuwa mbaya. Kwa wengi wamesema watapambana, maelekezo mwalimu Fadlu anayafuata kwa asilimia kubwa, wanamsikiza mwalimu nini anawaelekeza, ili mwisho wa siku kesho wakayatumie vyema yale maelekezo ndani ya uwanja na timu yao waweze kufanikiwa.
Ahu aanze?
Mimi kama ni mwalimu ningetamani kwanza na Awesu Ali Awesu au angeanzia nje.
Kwa nini na ndo star wa team?
Ukiangalia mchezo uliopita amekuwa na derailment nyingi sana kwenye kufanya maamuzi. Amekosa maamuzi haraka na maamuzi sahihi kuna wakati sahihi. Maana yake anafanya ile several derailment. Sehemu ambayo atakiwa atoe pasi yeye hatoi pasi. Sehemu ambayo atakiwa yeye adribble mbili ascore hafanyi hivyo. Sehemu ambayo itakiwa yeye awe kwa position nzuri ya kufunga hafungi. Palipohusika Simba kupoteza mpira, unaona kabisa yeye amehusika kwa 100%. Mchezo uliopita Jean Charles Ahoua alipoteza mipira 12 ndani ya dakika 90. Maana yake ni mchezaji ambaye amepoteza mpira mingi kuliko mchezaji yoyote. Mipira mingi ilikuwa inamfia miguuni mwake. Tunahitaji mchezaji ambaye ataifungua defense, mchezaji ambaye atakuwa na ile quick sharpness na fast reaction ambayo itanufaisha timu, hasa kuna kufanya transition to attacking, kufanya mashambulizi. Unajua ukiangalia kwa mfano first half kuna moment aliipata inbox, options zilikuwa mbili, aidha aweke dribble moja ascore au dribble mbili adrey afanyiwe madhambi Itengwe penalti, lakini yeye akaopt kutoka nje ya box.
Penalty.
Maana yake aliisaidia timu kukaba timu ya upinzani. To me, alikuwa na nafasi ya kucheza dakika 90. Alipaswa acheze dakika 45 tu. Ana makosa mengi ya kiufundi ambayo kimsingi namuona Awesu Ali Awesu akiingia atakuwa mtu sahihi na mbadala kuanza mechi ya kesho. Sasa ni mechi ambayo inahitaji tushinde.
Mechi inahitaji ushindi tu, sio sare.
Yes. Haina excuse kesho.
Sawa sawa.
Kesho ni kufunga tu.
Sawa. Bwana, Young Africans leo wanashuka dimbani dhidi ya TP Englebert Mazembe muda mchache kutoka sasa. Tuambie kama mwanachama wa Simba na mdau wa soka, kheri zako ziwafikie au bado mmekaza?
Atafungwa bao 3-0 leo. Atafungwa bao 3-0 na mpira mwingi atapigiwa mpaka atakuwa anaomba kila dakika 10 anaomba maji ya kunywa.
Wana historia na uwanja ule bwana.
Hiyo historia haidumu milele. Historia zipo kwa ajili ya kuvunjwa kabisa.
Acha bwana.
Namuona Yanga leo mechi saa 10. Ndaangalia ili niwacheke vizuri. Ndaifuatilia nikiwa Mbagala kwa sababu ndio kuna tukio inaendelea la hamasa kuelekea mchezo wetu wa kesho na Captain Tundaman, Captain wa TRP, msanii bora wa muda wote wa Bongo Flava atakuwepo hapa jukwani kuhakikisha kwamba anawapa burudani wana Simba kuelekea mechi ya kesho.
Utaangalia ukiwa wapi?
Kwa hiyo nitaiangalizia huku. Lengo sisi mtani lazima tumfuatilie ili iwe rahisi kumcheka. Wakati tunamcheka lazima ujue madhaifu yake na wapi kakosea. Yes.
Yanga dhidi ya TP Mazembe sio mechi nyepesi na sio mechi ngumu kwa Young Africans kulingana na jinsi ambavyo wameweka historia pale katika udimba lile la TP Mazembe wenyewe wanasema wanaenda kushinda.
Leo hakuna masuala ya historia.
Umeingia kabisa. Unaweka nanili dau. Tuendelee.
Leo haina masuala ya historia leo. Leo ni kipigo tu. Leo anafungwa.
Lazima afunge.
We baada ya game utakuja.
Mimi lazima nikutafute.
Baada ya game nitafuta kwamba silikwambia kaka wanafungwa hawa. Kwa sababu fikiria wamefungwa Benjamin Mkapa, wameenda kufungwa Warabuni Alliance pale dhidi ya MC Alger. Kama vile wamesimama. Unaelewa?
Lakini walicheza mpira mwingi.
Mpira upi babu? Ule mpira kande lile mpira babu. Kaka ile mpira kande pira lile. Pira lina mvuto.
Na ikitokea wameshinda.
Hawezi kushinda kaka, mimi naamini.
Ikitokea
Hawezi kushinda kaka.
Yanga.
Wanashinda waende wapi? Wakaibishe nchi.
Ikitokea.
Washinde waende wapi? Wakaibishe nchi.
Dokta.
Wakaibishe taifa letu. Taifa letu Tanzania tunalipenda mno. Alipaswa kuaibishwa na watu kama hawa. Unafungwa fungwa kiolela tu ovyo ovyo.
Kwa nini mnaombea dua mbaya hivyo?
Ndio timu pekee ambayo haijaonja na mama mwaka huu.
Wameonja hatua za awali bwana.
Ipi?
Hatua za awali sio mavibunda sijui 80.
Mpaka dakika hii kuna group stage basi tuwazawali kaka, chekechea vidudu naona hesabia mtu amesoma.
Lakini si wamepata hela.
Hivi msomi wa nchini chekechea au vidudu?
Vyuo kwa madigrii na masters.
Sasa hapa kuna group stage hajaonja chochote mpaka dakika na ukame kishenzi. Ana njaa, kori imemkauka. Sisi tushaonja za mama tayari. Tunazo.
Bwana nashukuru.
Kila la heri.
Oh, zamu yenu.